Kwanza kama mkoa tuna uzoefu na haya mashindano, na ukiangalia kutoka Dar es Salaam tunakuja Mbeya, kwa maana kwa kuwa tuna timu nyingi za madaraja karibu yote. Kwa hiyo ukirudi kwenye ushiriki wa mwaka huu Prison alianzia nje, Ken Gold alianza mechi moja akatoka akarudi. Ukiangalia Ken Gold kidogo alianza vibaya, lakini sasa hivi angalau anaenda vizuri. Shida iliyokuwepo ni vijana walikuwa wanashindwa kujiamini, lakini baada ya kucheza na Yanga nadhani na nyinyi mlishuhudia, sisi kama sisi watu wa Mbeya tunasema ile ni draw, japo refari anajua yeye, lakini tokea hapo nadhani ukaona vijana wameshajenga ile kujiamini. Ndio mechi iliyofuata nayo tulikuwa tunashinda, bahati mbaya tukapata draw, lakini mechi ya juzi tukapata pointi 3. Kwa hiyo kujiamini kwao kumekuwa kukubwa, na sisi kama viongozi wa mkoa kupitia kamati yetu ya mashindano tumejitahidi kuwa karibu na viongozi wa Ken Gold na kuhamasisha na kuwaelekeza, kwa sababu wale ni wapya. Kama wapya, kwa sababu unapokuwa mpya kuna vitu vingi unakuwa wakati mwingine vina uvijui. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelekeza na kuwasaidia kwa ukaribu kabisa, na ndio maana unaona matokeo yanapatikana. Ukirudi kwa Tanzania Prison, wale wana uzoefu, walianzia nje, wamepambana, wamerudi nyumbani. Nadhani umeona tumempa mtu goli 3. Kwa hiyo tuko karibu na zile timu, na niwahakikishe watu wa Mbeya, sisi timu zetu hazijawahi kushuka kizembe. Ukiangalia Mbeya City tulishushwa na wanajeshi, hilo liko wazi kabisa, tulishushwa na wanajeshi, tulilazimishwa, maana ulikuwa sio mpira, ni vita. Lakini ukirudi katika mbinu na mikakati, Mbeya tunaongoza, na tuhakikishie tu kwamba hakuna timu itakayoshuka. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga, tuna uzoefu. Kwa hiyo timu zote zitabaki ligi kuu.
Yeah, umemaliza kwenye hilo. Yeah, asante. Mimi natamani kujua kama chama cha mkoa wa Mbeya mnayachukulieje au mmeyapokea vipi mashindano ya Intercollege ambayo yanaandaliwa na Dream, na huu ni mwaka wa 8 sasa. Huu msimu utakuwa ni msimu wa 8. Mimi natamani kujua kama chama cha mkoa mmeipokeaje na mnaichukulia vipi hii platform ya Dream Intercollege.
Kwanza tunayachukulia kwa ukubwa zaidi na kuyatambua kwamba ni sehemu ya kazi yetu, maana sisi ni kazi yetu kuendesha michezo. Kwa wanapokuwepo watu kama hawa Dream ambao wanatusaidia kuendesha mashindano ya wanavyuo, sisi kwetu ni furaha kubwa sana, na ndio maana niko hapa kuwakilisha mkoa mzima, maana mimi ndio kamati ya mashindano, maana yake mashindano yote ndio unakuwa karibu kuyasimamia. Na kama nilivyosema awali, ushauri tulianza muda mrefu, tumeenda nikakueleza hata changamoto zilizopitia, tunapambana mpaka tulipofika hapa. Kwa hata mwaka jana tulikuwepo. Kwa sisi tunapokea mashindano kwa ukubwa zaidi, na katika kalenda yetu yapo kabisa, tunajua kabisa mwezi wa 11 ni mashindano ya vyuo, na yametusaidia sana kwa sababu ukiangalia mkoa wa Mbeya kila mahali tunagusa. Lakini ushauri ambao nataka nikae na meneja ni mshauri kwamba sawa, netball ipo, football ipo, lakini sasa hizi soka la wanawake ndio limechukua hatamu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba sasa hebu ingieni na huko sasa tuangalie na soka la wanawake kupitia vyuo.
Kwa tunaamini kupitia Dream Media inawafikia wanamichezo wengi kutokea Mbeya. Kama utakuwa na lolote kama katibu wa chama cha michezo Mbeya.
Mimi Dream FM kwanza siku zote nawapongeza kwa sababu mnafika sehemu ambazo sisi hatuwezi kufika. Unajua kama mnaweza mkatoka hapa mkaenda mpaka Idimi, mkaenda si mpaka wapi, mkaenda mpaka wapi, ni sehemu mojawapo ya kukuza mpira wa miguu. Na unapoenda kule wale watu wa Idimi wanafurahi. Nadhani mlivyoenda kucheza kuna vitu vingine mliwashauri. Unaweza kukuta uwanja labda ulikuwa na magoli ya miti, mkawaeleza bwana, tuweke ya chuma ili square iwepo. Kwa hiyo tunawashukuru Dream, na sisi tuseme tu kabisa tunafanya kazi kwa karibu na Dream kwa sababu nyie ni watu wa mpira. Na ukiangalia kikubwa zaidi, mimi naweza kusemaga Dream FM ni redio ya michezo ukiangalia, kwa sababu mnakuwepo sehemu nyingi. Mwaka juzi yule nakumbuka mwaka ile kabla TBC hawajachukua haki za matangazo, mlikuwa mnakuja pale mnatangaza football live moja kwa moja, ilikuwa inaleta raha zaidi. Lakini niwaombe na kupitia siku ya leo tuna mashindano mengi ya ndondo ambayo wenyewe anaweza kawa nawatambulisha kwa ukaribu zaidi. Basi muwe mnakuja mnarusha yale matangazo moja kwa moja. Tuna mashindano ya Mama Samia Super Cup, yana zawadi kubwa sana, kuna milioni 10, kuna milioni 5.
Saizi tumestop kidogo, lakini tutaendelea. Kwa hiyo tunaomba muwe mnafika pale kwa ajili ya kupata story na kurusha moja kwa moja. Inatusaidia sisi. Unajua kipindi kile mlivyokuwa mnatangaza moja kwa moja, yule hata mtu ambaye anatoka Ilemi anamwambia ndugu yake, bana baadaye nisikilize, utanisikiliza. Kwa hiyo na nyinyi kwanza inawaongezea wapenzi, inawaongezea watu wa kusikiliza redio yenu. Kwa hiyo naomba kwenye ndondo mfike kwa karibu zaidi na mrushe moja kwa moja, inashindikana vipi? Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Mimi tu niwaambie haya mashindano ya vyuo, mimi kwa binafsi nilivyoyafuatilia yana ushindani mkubwa kweli kweli na yana ladha ya mpira haswa. Kwa hiyo mimi sijajua saizi viwanja vitatumika vipi, lakini nadhani atakapokuwa ametangazwa viwanja, basi wakazi wote wa Mbeya, wale wapenzi wa soka, kabumbu, kinyengo, kandanda, Kiingereza futiboli, basi wafike kwenye viwanja hivyo kwenda kushuhudia. Kwa kweli wanavyuo wana vipaji, wana talenti kubwa kweli kweli. Kiasi kwamba ukienda pale huwezi kupoteza muda wako. Kwa hiyo wakaribishe waje washuhudie. Na sisi kama chama cha mpira wa mkoa kupitia kamati ya mashindano na kamati ya waamuzi tutahakikisha haki, tunatafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu.
Asante.
Asante.
Na lolote? Umemaliza.